Shetani asikuibe zamu, shetani asikuibe nira. Ni lazima ujitoe na uchangie ili tuijenge hili kanisa kwa umoja, na Mungu atakubariki. Jambo kwa wote wanaotusikiliza walioko ndani na mji ya mji. Kwa majina naitwa Msambya wa Matiabo, mimi ni mshiriki wa kanisa huru la Kimethodiste mjini Kongo, hususani hapa Baraka, jimbo Baraka, parukia Mwemezi, santre ya Amani. Ndugu zetu katika Kristo, ikiwa tumewajia, tunawajia tukiwa na ombi la msaada kulingana na hili kanisa ambalo tunalolijenga. Tulijisikia kumjengea Mungu nyumba, maana tuna nyumba zetu binafsi, lakini cha muhimu ni kumjengea Mungu. Na tuliposimama ili tumjengee Mungu tukakwama. Tulipokwama tukajiuliza tufanye nini? Kuna watu wa Mungu ambao wamebarikiwa na Mungu, ni lazima tuwalilie, na tutakapowalilia watatusikiliza na tutajenga hii kanisa pamoja na wao. Kwa hiyo ndugu zetu, ikiwa tumeitwa na Kristo, ikiwa tumeitwa na Mungu, tumeitwa na Mungu ili tumtumikie Mungu, na wale wote wanaomtumikia Mungu siku moja Mungu atawalipa. Ikiwa tunaweza tukafungue Biblia zetu katika Mezali ya 19 mstari wa 17, maandiko yanasema ya kwamba kila anayemhurumia maskini humkopesha Mungu, na Mungu mara na mara yeye huwa si mdeni wa mwanadamu. Muda tunapomkopesha Mungu ni lazima Mungu atulipe. Kwa hiyo ndugu zetu, tumekwama, tuna mahitaji ya simenti, tuna mahitaji ya maferabeto, tuna mahitaji ya mambo mengi kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo kwa utoaji wako ujenge pamoja nasi, na ninajua Mungu atatulipa. Ikiwa tunaweza tukakumbuke habari za Ayubu, Ayubu anasema ya kwamba Mungu ametupa na Mungu ametwaa. Ina maana ya kwamba vyote ulivyo navyo wewe ni Mungu ndiye anayekupa, na ikiwa Mungu amekupa, ukikamata sehemu miongoni mwa vile ambavyo umepewa na Mungu kumrudishia Mungu au jaribu mara tena, Mungu atakulipa. Ndugu zetu, mtusikirie huruma ili msimame na kutoa mlivyo navyo ili tuijenge hii nyumba ya Mungu, na Mungu atakuwa baraka kwenu.
Uchina nikibochiba bonyemo Nyasa Honorina ine nilensia wa Cornelio shiba twala Losenda. Luno lusuku nile shiriki wa kanisa la Methodiste Huru. Twalwanja maye hulete tushile ba ochu na mukubulu wa tata nendwele tashi ota. Sasa mwingine buto ochu tachomana atele mu atumwingela hashi teni hela. Atumwingela teni hela. Omuchungu na beto wachungaji twaya lwango ni bwana atatu shiteni hela tushi tolonga tu atona mangwingela ato ene abetu bose ibibyo yatuma betu tuli hano uluno lusuku twaunda tucho dusha meto malalamiko umule bene beto bana bale mbo chose cha ese na bike wetu na bashike wetu na bakeni ba ele ito ese bose twaona mutu atelete mpaka bino twamona mutu makala maula mwisho.
Itajulikana je kama mko kwa watu?
Twatumi alia kutosha ite betu bangu bino bashile bazee misaada itoshimo uchotu obeto bana obe mwana ulele bochichi bole nabo obonko wamona ni bata bono shina boli ni mwene nola muchungu na abecha ane ambumbile achobe abo chicho ukanisa na atoma betu twachomona hapana betu anga betu to bazee bala shimutu atelecha ba mutu abo mubuto chinkanisa ebo na ebo butochi bose ba imana ichangana na oni chechi bashi mutumi anchile cha e kanga to butochi obibyo betu bange twayo mana ule butumusumbecha tabo mo tumuto tosumbiche chichi ba acho yongwa twatangu imana obonda na bibyo ibitomana tuone msaada tuone matelecho emo imakala na ile emo makala yatuma twaona utu matelecho mutu ateleche benu bale bo china chipembe china chicho ese tatwasobola ese fulani ise byose bitu ateleche twaimene wakaba ebibilya habunjwa na betu bila bitwabunjwa yatuma twakaba mule mutu ateleche betu bana na betu bakiona tutu toki ololo twose tele obole mutu ateleche natenda mwakolo mule lumbaka niki Mungu mutu maono tushile ba ochila mo imashi muchukuma batoni bashite nalumbaka bibyo twaona mutu ateleche longe twatenda mutu ateleche na abecha mu ateleche banu bange amukankulele madirisha na michango mupate vitu kusudi banu bange mwatu ateleche na wela.
Hata walikuwa sema nyumba nafanya kwa wengine.
Nikivuchibwa Maua nesenja Edwina ete mzee wa eno kanisa wa Mashala, kanisa ya Amani. Etele mwolila tole mwatenda niho twa ota.
Molo machu imashile moya makililila mbo ochu. Mambo tule naho watuka watubunda mabo nao makuru yatuma tulianu twaleka twayila mana matumo imamo mashini uchukuma uvange wetu bazee baekete wetu nabo ombaka balete wetu bale bange bale mumona bomu batu watilichi twalwande anu mambo wamuni natumiji nasieta kano bana asha ashiya kuma kuingila oli twana mona ini ye wanja twalumona ongere twayenga na ule mutele muyenga waekama nalo mpaka limona iwanja yaniya yashinia itamuna nitumbo bya ishinadali wikulu mungu bana baba nge bomucho baramona abohecha ubana na twaona nibo tulwete oo ilaka hetu twaona tuilembela hosele nichichi atu watiliche osele nichichi tatwasobola fulani wala fulani a ntwamuna tanga una ipaka lakini osenda muna tangeze anse nibo ngwatelecha mimi nanjalo mbo mpaka mbelela tembe tuli mule mbelela mule ba butwa neto nibo na kile shitu twaona nibo tukwatile chane maka ntwete nchiko na wabo ochwa aike usale chata utubi o ayo usale cha mambwe lakini tausale cha kabisa tumusale cha ole mambwe tatuke veni china tatuke lake china tulimotenda uchio ili tana nibo ili watilichiwa na sababu mbutu watilichiwa ni bale hawa ni maana yetu ndio mbele na yetu tatwiki.
Mimi pia ni tunashirikiana kwa kazi hii ya kanisa la majengo ya kanisa ya Amani. Mimi ndiye mwalimu wa hapa na yule ndiye kwa makamu wangu, tunatumika wote kwa pamoja. Na kufatana na hivyo, hii kazi yetu kama jinsi alivyoonyesha kirefu, ni kwamba tunaomba huu msaada kwa watenda mema, watu wanaompenda Mungu, wanaopenda kumtumikia Mungu, na jinsi uwezo wetu umekuwa ni mdogo. Kufuatana na uwezo unakuwa mdogo, tunaomba msaada kwa wale ambao watatusaidia. Mawazo yetu ni kwamba baada ya kuona uwanja wetu ni mdogo, tukaona kuna nyumba zingine ambazo zinahitajika, wala sisi sio mwisho wa kanisa. Huku nyuma kuna kuja watoto na wajukuu na wengine, na uwanja ni mdogo. Kwa hivyo tumeona tujenge nyumba kama kujenga etaje, kwa sababu tumeona tukijenga ghorofa kwa juu inaweza saidia hata hao wengine ambao watakuja nyuma wataweza jenga hata nyumba za mchungaji inaweza kujengwa kule juu, na hata nyumba ya maombi, hata mabiro inaweza kuwa kule juu. Na ndio maana sisi tunasema kama tunahitaji hiyo sima na kupenda hiyo ferabeto. Sawa, sisi bado hatujapata kampuni wala mfadhili yeyote yule mwenye anatusaidia, lakini kwanza mwanzo tulipoanza kazi, kuna baadhi ya waamini wetu ambao walikuwa wanatumika kwenye mashirika, na ile wakati walikuwa wanatumika kwenye mashirika walikuwa wanatoa hela, na basi wakati ilifika shirika zote kutoka, ilibidi wale watu wakose kazi, na kukosa kazi mpaka hivi sasa hawana kile cha kutoa, na kile ndio kilitupa nguvu ya kuanza kazi. Sasa wale watu kazi imekwisha, na ndio maana sasa tunaanza kwenda polepole. Tumeona sasa hakuna pengine ambapo tunaweza kimbilia. Mungu ana watu wake wanaomjali, wanaompenda, ndio maana tunakuja kwako ili utusaidie. Sisi kwa mategemeo yetu tunajua Mungu ni tajiri na Mungu ana watu wengi, na ndio maana hata kama tumesema dale, hatusemi mtu mmoja anaweza kutusaidia, lakini kufatana na uwezo wa mtu mwenyewe. Kuna mtu anaweza kuwa na uwezo wa kutusaidia kiasi fulani, yule anatupatia kiasi kile, na sisi tunachukua, mwingine anatupa kufatana na uwezo, tunachanga changa ile kidogo kidogo vyenye itakuja, na tunatumika kazi hiyo kama jinsi tunavyofikiria. Kwa hivi sasa kuna hapa ambapo tunaingia hata wakati wa mvua saa moja tunakuwa wenye kujiweka kwa ile ambayo bado tungali tunaingia hapa, lakini pamoja na hiyo ni kama kuhangaika tu hivyo, ni kama lakini tunabanana sana, tunakuwa wenye kubana mahali ambapo tunaingia panakuwa padogo, tunakuwa wenye kubana, na hiyo ndio tatizo, na ndio maana sisi tuliona ya kuwa tupanue.
Jengo lenyewe tunalolijenga ndilo hili, nafikiria mnaliona ni jengo kubwa, jengo la meta 23 urefu, upana ni meta 13. Na hivyo tulijitahidi kufika hapa tukakwama kabisa, tukaona hatuna msaada mwingine. Watu wa Mungu ni wengi, na ikiwa ni watu wa Mungu, ni ikiwa waliitwa na Mungu, waliitwa kwa sababu wafanye kazi za Bwana. Kwa hiyo ndugu zetu tunawalilia, msimame ili mtoe mlivyo navyo, Tujenge jengo hili pamoja, tujenge hekalu hili pamoja, na Mungu atawalipa. Aliye na pesa za saki ya simenti anaweza akazitoe, aliye na pesa za saki 10, saki 5, saki ngapi, usidharau kile ulicho nacho, ukitoe kwa ajili kisukume kazi ya Mungu, kwa ajili kisukume ujenzi huu, na Mungu mwenyewe atakulipa. Sisi hatuna lile ambalo tunaweza tukakulipe, lakini Mungu unayemtumikia, Mungu anayesema ya kwamba mahali nilipo na ndipo mtumishi wangu atakapokuwa, siku moja atakuwa pamoja na wewe, siku moja atakutoa machozi, utakuwa unajiwekea hazina mbinguni. Njoo muda huu, ndugu zangu, tusimame, ndugu zangu, msimame. Tunawaalika ili mtusaidie, tunawaalika ili msimame na tujenge nyumba hii ya Mungu pamoja. Ikiwa utakuwa na pesa za saki, ikiwa zitakuwa saki 10, kile chochote utakachokuwa nacho usikidharau. Asante, na ukitoa naona Mungu atakubariki.